Habari za leo, na najua kwamba wengi mmelala huko mliko saa hii, na Afrika imelala kama Tanzania saa hizi, na nafikiri kama sikosei ni saa 10 ama ya kama sio saa 10 usiku, labda saa 11 au saa 9. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Divine Angel na niko hapa Washington DC. Kuna vitu ambavyo nimejifunza sana na nikataka tuweze kuongea kidogo labda utakapoamka, lakini kwa ambao unanitazama bado uko hujalala, najua kuna watu wengine hawajalala. Kuna kitu ningetamani sana niongee ambacho nimeweza kukielewa vizuri sana mwaka huu. Moja kati ya vitu Mungu amenifundisha mwaka huu ndio nataka nikueleweshe. God bless you viewers all over the world. In case you join me for the first time, this is Prophet Divine Angel and I'm live from Washington DC. Video hii sana sana ni ya Kiswahili, sio ya Kiingereza, lakini kwa sababu tu ya salamu pia kwa wale ambao hawaongei Kiswahili. Jambo la kwanza kama unaona hapo nimesema, je, Mungu anaweza kuzuia watu wasikusaidie? Mungu anaweza kuzuia watu wasikusaidie? Niweke kwanza vitu vya Kimasai vizuri. Kama unaweza kuona, hivi ni vitu vyangu vya Kimasai. Haya ni mapigo yangu haya ambayo nimeandaa na imekuwa ni vazi la baraka sana pia. Sisi Wamasai tunavaa hivi, zina maana zake, japo leo siongei maana ya hivi vitu. Sasa basi, je, Mungu anaweza kuzuia watu wasikusaidie? Ulishawahi kujikuta kuna watu ambao uliwategemea sana wakusaidie, lakini badala ya kukusaidia wanakupiga chenga namna hii, simu hawapokei, kila unachoongea hawakuelewi, na ikafika mahali ukakata tamaa? Na swali langu ni kwamba kinachozuia hawa watu wasikusaidie ni Mungu au ni shetani au ni akili zao? Moja kati ya vitu Mungu amenifundisha mwaka huu wa 2022, Mungu amenifundisha somo kubwa sana kuhusu watu. Nafikiri nimejifunza mno kuhusu watu. Watu nimewaelewa sana mwaka huu kuliko wakati mwingine wowote. Kumbuka, kama unajiunga nami, naitwa mtumishi wa Mungu Divine Angel na ninafanya kipindi hiki nikiwa Washington DC hapa Marekani. So, ulishawahi kujikuta kuna watu wanatakiwa kukusaidia lakini hawakusaidii? Wana kila sababu ya kukusaidia, wana uwezo wa kukusaidia, wana nyenzo za kukusaidia, na unakuta huyo ndo mtu pekee unayemtazamia akusaidie, lakini hakusaidii. Ushawahi kujikuta katika hali kama hiyo? Sasa nataka nikwambie hivi, mwaka huu nimekuja kugundua kwamba saa nyingine Mungu anawazuia watu wasikusaidie kwa sababu wakikusaidia watakuja waseme kama sio wao usingefika mahali ulipo. So kuna wakati Mungu anaacha watu wasikusaidie ili Mungu akija kufanya uweze kupata Mungu aweze kupata utukufu, kwa sababu kuna watu wakifanya wao watachukua utukufu. Sio kama unanielewa mpaka pale. So inabidi Mungu aache wale watu, awazuie, awape mioyo migumu. Naona vitu kama hivyo ni vitu vizuri vya Kimasai, unaweza tukaviona vitu ambavyo tunavivaa sana, vitu vya maana. So Mungu anawazuia kabisa, kila ukijaribu vipi hamna, kila ukijaribu vipi hamna. Lakini sio kwamba Mungu anataka akukomoe, au sio kwamba Mungu hakuoni kama unateseka, au sio kwamba Mungu haoni kama unapitia unachopitia, ila Mungu anawafanya wawe na mioyo migumu ili Mungu akija kukutendea muujiza asiwepo mtu wa kusema kama si yeye wewe usingefika mahali unapotakiwa kufika. Kwa hiyo kama unafika mahali kuna watu walikuwa wametakiwa kukusaidia, Saa nyingine labda wazazi wako, saa nyingine mume wako, saa nyingine mke wako, saa nyingine rafiki zako, lakini imeshindikana, hawakusaidii, na unajiuliza nini utafanya, Na unafika mahali unawaza sana usiku na mchana, haulali, na saa nyingine unafika mahali unataka kuwalaumu hao watu. Tunaenda pamoja. Mimi nataka nikwambie leo kama mtumishi wa Mungu kwamba hebu hao watu usiwahukumu wala usiwalaumu. Kwa sababu gani? Mungu anaweza kuwapa mioyo migumu, kwa sababu Mungu anataka yeye ndiye apokee utukufu kwa kile atakachokutendea. Maana kuna watu wakikutendea wao, kuna watu wakikusaidia wao, utukufu watauchukua. Na wewe haukuumbwa kuwapa watu utukufu, umeumbwa ili uweze kumpa Mungu utukufu. Kwa ndio maana Mungu anawazuia ili kwamba Mungu akutendee, akishakutendea utukufu na heshima vitamrudia Bwana. Kwa hiyo unapoona watu waliopaswa kukusaidia hawakusaidii, wanakukatisha tamaa, usiogope, kwa sababu saa nyingine nimekuja kugundua sana kwamba Mungu anawazuia wasikusaidie ili Mungu atakapokuja kufanya yeye apokee sifa na utukufu, kwa sababu wao wakifanya, wao watapokea sifa na utukufu. Sijui kama anatazamwa na nani na sijui kama uko wapi. Popote pale unaponitazama, Mungu akubariki. Nataka tu ujiulize kwamba hao watu wanaopaswa kukusaidia, kwa nini hawakusaidii? Kwa nini hawapokei simu zako? Kwa nini kile unachowaambia hawaelewi? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amewazuia wasikusaidie na wasifanye chochote kwako, ili atakapokuja kufanya, Mungu atakapokuja kufanya, asije atokee mtu aseme, yani kama sio mimi huyu bwana asingefika hapo.
This is a special announcement. For security reasons, please keep your luggage and all packages with you at all times until they are checked. Unattended baggage will be removed immediately for inspection and may be damaged or destroyed.
Mungu anataka yeye ndiye achukue utukufu kwa ajili yako mwenyewe. Sema amina, mtazamaji wangu.
For security reasons, do not accept packages or bags that do not belong to you.
Kwa hiyo si kama unanielewa vizuri mpaka pale.
Este es un anuncio especial. Por razones de seguridad, por favor mantenga su equipaje y todos sus paquetes con usted en todo momento hasta que los mismos se despachen.
Hapa nimevaa, huu ni msalaba kama unaweza kuona msalaba. Na hivi vitu vingine vya kwetu vya nyumbani. Na hapa niko Washington DC, niko Marekani.
El equipaje desatendido se removerá inmediatamente para su inspección y se lo puede dañar o destruir.
Pointi kubwa ni nini? Marekani saa hizi kuna baridi, kila mtu amevaa koti, lakini mimi nimeamua kuvaa hivi kwa sababu kwamba unajua napenda vitu vyetu vya asili vya nchi yetu, lakini pia ni baraka kwamba naweza kupata nafasi ya kuwakilisha wenzangu wengine.
Por razones de seguridad, no acepte paquetes o bolsos que no le pertenezcan a usted.
So hizo ni mbwa ndugu yangu. Sisi tunafugaga mbwa kule nyumbani kule porini. Hapo Marekani watu wanaenda na mbwa mpaka hotelini, wanaenda na mbwa mpaka sehemu kama hizi ambazo ni za maana, lakini mbwa nao ni wa maana sana. Sijui tunaenda sawa. Kwa hiyo naomba ushare video hii kwa sababu na kama unanisikia vizuri pia niambie kama unanisikia. Kwa hiyo nasema hivi, Mungu anawazuia watu wasikusaidie ili atakapofanya jambo apokee yeye utukufu, kwa sababu akiwaacha wale unaowategemea wewe ambao umewaweka kichwani wewe wakusaidie,
This is a special announcement. For security reasons, unattended vehicles in front of the terminal will be ticketed and immediately towed.
kuna siku sasa watachukua utukufu wa Mungu badala ya Mungu kuchukua nini? Kuchukua utukufu. So nimejifunza sana mwaka huu vitu kama hivyo. Nashukuru Mungu kwamba moja kati ya somo ambalo nimeweza kujifunza mwaka huu ni kwa habari ya watu, kwamba Mungu anazuia baadhi ya watu wasikusaidie. Ukipiga simu zao hawapokei, ukiandika ujumbe wa meseji hawajibu. Sasa unaweza ukafika mahali ukachanganyikiwa, ukajiuliza, huyu ndugu yangu mbona hapokei simu? Huyu ndugu yangu mbona ajibu meseji yangu? Huyu ndugu yangu mbona sijui ni nini? Kumbe Mungu anawapa moyo mgumu kama wa Farao, ili Mungu akija kufanya jambo, Mungu akija kufanya jambo. Asante sana kwa kuweza kushare. Please, you can share wherever you're watching from. You can share. This is Divine Angel, and just doing this video regarding like, have you ever been, is God can stop people to help you? God can stop people to help you? Yes, he can.
God wants all the glory back to him. And there are some people, if they do something for you, they will glorify themselves. So this is the reason why God is stopping them picking your call, stopping them helping you, stopping them. Kwa Mungu anataka pia uweze kukua kiroho. Sema amena. Jeremia, sio kama sauti yangu inasikika vizuri, kama sauti yangu inasikika vizuri hapa, naomba niambie Bwana Jeremia. Sauti yangu kama inasikika vizuri. Okay, nakupata vyema. Sawa, ubarikiwe sana. Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni kwamba ukiona kuna watu wanafaa kukusaidia, ukiona kuna watu ambao ni wa muhimu wa kusaidia lakini hawataki kukusaidia, unapiga simu hawapokei, unaandika meseji hawajibu, unawatafuta hawapatikani mpaka dakika ya mwisho. Unaona? Kumbe kwa nini sasa Mungu anawazuia wasifanye hivyo? Na unakuta wanapaswa kufanya, labda ukuta ni mume wako, ni baba yako, ni rafiki yako wa karibu sana, rafiki yako wa karibu sana, lakini hawafanyi hivyo. Nimekuja kugundua hivyo vitu mwaka huu. Mwaka huu Mungu amenipa neema ya kukutana na kujifunza sana kuhusu watu kwa namna isivyo kawaida. So, nataka nikwambie ni nini? Mungu akusaidie. Ukiona kwamba vitu haviendi kupitia watu, badilisha gia mara moja, anza kumtazama Mungu. Na Mungu akifanya sasa, utasimama useme, namshukuru Mungu kwa kunifanyia 1 2 3, kama sio Mungu mimi nisingekuwepo. Nataka nikuache tu kwa video hiyo fupi. Mungu aweze kukubariki sana. God bless you everybody. This is Prophet Divine Angel, and I love you so much. I know God is doing something for you. Thank you so much for watching. Please, you can share the video. Bye bye.